Ndugu zako ni wabishi. Mimi nimewaambia twende tukaoe kwanza, tukirudi ndio tuje kuzika. Lakini hawataki, wanataka tuzike kwanza alafu twende tukaoe. Dini gani nasema hivyo?
Umeona sasa? Angalia, soma ujumbe huu. Umeona? Huu mzungu najua, mzungu anataka miti na mimi, sio wewe unajua.
Ah, mwanangu hii minyama hii.
Jamaa mloo kishenzi yani ushaanza na za minyama.
Mlo wapi?
Huyo mimi nakwambia huyu mzungu anataka amiti na mimi.
Si ndio kale minyama, twende wote.
Sio nikale minyama, miti manake sio kula minyama. Miti manake ni kukutana, inabidi nikutane naye. Sisi tuna mambo ya maana.
Ah, wewe miti nyama bwana wewe. Miti nyama.
Babu, hayo nayokuelekeza, hayo ni mambo ya kiserikali.
Hata kama sijasoma lakini neno nyama.
Na hizi mbili za darasa la 7.
Ah.
Kiingereza nakijua, unajua nini bwana?
Wewe unataka uninyime, unataka uninyime.
Sio nyama babu, huyo mzungu unajua, hayo mambo ya kiserikali anataka kukutana na mimi unajua ndugu yangu.
Tunahitajika kwanza twende tukaoe alafu tukirudi ndo tuzike. Lakini hawataki hilo.
Wewe unataka uninyime.
Sio nikunyime, sasa mimi nikunyime nini ndugu yangu?
Tumuulize mjomba.
Tumuulize.
Subiri kwanza, kuna watu hapa sio na shida gani? Ah, takurudia.
Anko, samani, shikamoo kwanza.
Samani mjomba.
Samani, nakuomba tusaidie, maana huyu ndugu yangu mbishi kishenzi namwambia.
Bila samani.
Namwambia hivi, kuna mzungu anataka tumiti kesho, namwambia bwana kuna mzungu anataka nimiti naye.
Miti nini mjomba? Si minyama hiyo? Anataka kale peke yake.
Aha. Muwe makini sasa. Sawa? Sawa. Miti ni nyama kidogo. Na miti ni nyama nyingi.
Ah! Okay mjomba, so dakta. Asante Sheikh Lwakashia. Sisi tunakula hata kama kiwa shwaini.